Command heshima kwa nyumba yako, maana mke wako atakuona tu hata wewe ni mchungaji wetu. Kutakuwa na kamadharau kidogo kwa nyumba nyumbani kwenu, na wacha hata kondoo mmoja apotee. Kwani ulikuwa unafanya nini? Na ujue mke wako ndiye anakuuliza, ameshika kiuno. Kondoo wa baba walipotea, ukifanya nini? Musa alikuwa anachunga kondoo wa baba mkwe, na mimi najua penye alikuwa anachunga kulikuwa na wachungaji wengine, kwa sababu kulikuwa bondeni huko, kulikuwa na wachungaji wengine wanachunga kondoo wao, lakini Biblia inatuambia nini? Musa aliona kichaka kinateketea, na ni Musa tu ndiye aliona, wachungaji wengine hawakuona. Na alipogeuka aangalie ni nini inaendelea, alisikia sauti ikimwita, "Musa, Musa." Bwana Yesu asifiwe. Haikuita wachungaji, wachungaji, iliita Musa, Musa. Kwa hivyo hata wewe na mimi, Mungu akitaka kukushughulikia unaitwa kwa jina lako, hutaitwa kwa jina la mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Musa aliitwa as an individual, aliitwa yeye peke yake. Yeye tu ndiye aliona kichaka, yeye tu ndiye alisikia sauti, lakini walikuwa wengi wakichunga kondoo. Ni kwa sababu gani? Mungu alikuwa na mission na yeye. Mungu alitaka kumtuma aende amfanyie kazi fulani. Wewe wakati Mungu amekuita, hajakuita mama kukaa hapo, dada yangu hajakuita kukaa hapo, ndugu yangu hajakuita kukaa hapo. Usiwe tu wakuja ukuje kanisani, bora mimi nisikie neno na niende. Mungu ako na sababu ya kukuita wewe na ana sababu ya kukuleta wewe mahali hapa ili ukaweze kutenda kazi yake, ili ukaweze kueneza huduma yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuita kwa huduma, na wewe uko na huduma. Usiseme hakuna kitu unaweza fanya. Uko na huduma yenye unaweza fanya, ni wewe tu kuamka na utumie kile yenye uko nacho na ufanye hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hata katika huduma hataki mambo mengi. Mungu amekupa mdomo, unaweza imba. Tukienda kwa mkutano ya wamama, nani leo waimbaji hapo? Hakuna leo waimbi. Nani si wewe leo Maria utuimbie? Eh, mimi siwezi. Na huo mdomo si wao wakati wanaimba, si unapokea hiyo nyimbo na kurudia. Na tuimbe hivyo tu.